Katibu wa kudumu katika Wizara ya Elimu Profesa James Ole Kiyiapi alijumuika na maafisa wakuu katika Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini kutoa mwongozo wa mitihani ya kitaifa ya mwaka huu. Afisa mkuu wa baraza hilo Paul Wasanga alitangaza kuwa baraza hilo kwa mara nyingine limeratibu mitihani kufanywa asubuhi pekee kwa sababu maalum.
When we have afternoon papers, the children do not have even time to prepare for the following day's paper because there's a lot of anxiety between when you finish the morning paper and before you go to the afternoon paper, and you're almost not able to do much. As such, we had a discussion with the Secondary School Heads Association, and it was agreed, I think it might be better to finish all the papers in the morning so that they have ample time to study for the following day's paper.
Profesa Ole Kiyiapi alitumia fursa hiyo kuwatakia kila laheri watahiniwa wote mwaka huu, idadi ikiwa ni watahiniwa zaidi ya 746,000 wa darasa la 8, huku kidato cha 4 wakiwa zaidi ya 350,000 mwaka huu.
Please, candidates, wherever you are, just calm down and go to these exam papers, in a very calm manner. I think the idea of the examination is really to interrogate what you've been learning in the last 4 years or in the last 8 years.
Watahiniwa walionywa dhidi ya udanganyifu kwenye mitihani hiyo, ambapo baraza lilifichua maeneo sugu ya visa vya udanganyifu. Maeneo ya Garissa, Machakos, Kisumu, Malindi na Nakuru yakionekana kuongoza kwa udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa. Kwa sasa baraza linasema tayari genge moja huko Pwani linafanyiwa uchunguzi kisiri na majasusi kwa kile kinachosemekana kuwa njama za kutaka kuvuruga imani ya wazazi na watahiniwa kwenye mitihani hiyo. Wakati huo huo, makamu wa rais Kalonzo Musyoka alijumuika na watahiniwa katika shule ya sekondari ya Sunshine hapa Nairobi. Alikuwatakia heri watahiniwa wote kote nchini. Wadau wote watakaosimamia mitihani hiyo watapokea marupurupu yao asilimia 25 zaidi ya miaka ya nyuma. Frank Otieno, KTN Leo.